Tukiendelea na taarifa zingine, kamati andalizi ya mazishi ya mwendazake Fidel Odinga imetangaza kwamba atazikwa Jumamosi nyumbani kwa babake Bondo katika kaunti ya Siaya. Aidha, shughuli ya wanapatholojia ya upasuaji wa maiti ili kubaini kilichomuua Fidel imefanywa leo, lakini wachunguzi hao wamesema matokeo ya upasuaji yatatolewa kesho. Saida Swaleh amekuwa akifuatilia yanayochipuka na hii hapa taarifa yake.
Katika bustani ya mwendazake Fidel Castro Odinga, huzuni na kimya kilikuwa kimetanda. Jamaa na marafiki walipokelewa ili kujumuika na familia yake. Kando na nyumba hiyo, gari alilotumia usiku kabla kufariki lilikuwa limeegeshwa, wachunguzi wa kila aina wakijaribu kulikukuta ili kuzoa idhibati yoyote ambayo ingeweza angalau kujibu maswali chungu nzima yaliyozingira kifo chake. Mjane, japo alijitenga na kamera zetu, alionekana ni mwingi wa mawazo, naye pia akisafirishwa hadi boma la baba mkwe Raila Odinga kupata kufahamu ratiba ya maandalizi ya mazishi. Kamati ya kuandaa mazishi ilikuwa tayari na ratiba yake.
The burial is on Saturday at Bondo. The body leaves here on Friday in the morning. The church service, I'm working backwards. The church service is at All Saints Cathedral at 2 o'clock.
On Wednesday evening, the friends of the Prime Minister, together with friends of Fidel and any other friend of the family, joined together with a resolution of the CORD Parliamentary Group, will be here, the home of the Right Honorable Raila Odinga, to set up a trust fund for the family. As you are aware, Fidel has left a young boy, a son, and a wife.
Madaktari watatu wakiwemo mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor walipewa kazi ya kuufanyia mwili wa Fidel upasuaji kubaini ni kipi haswa kilichosababisha kifo chake.
The preliminary results are usually released almost immediately, but if there is need for further tests, then the professionals will tell us.
Uchunguzi ufanywe na uwe ni uchunguzi kamilifu ili ibainike waziwazi hasa chanzo cha kifo cha Fidel kijulikane waziwazi, na kwamba uchunguzi huo utakapokamilika, matokeo yake yawekwe wazi bila kuchelewa, bila kucheleweshwa hata kidogo.
Wananchi wote wamealikwa kuutazama mwili wa marehemu siku ya Jumatano katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee. Rais Uhuru Kenyatta vile vile ameitembelea familia ya mwendazake siku moja tu baada ya kuongoza utoaji risala za tanzia kufuatia kifo hicho. Saida Swaleh, KTN Leo.